Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa katika anga zima la kimichezo, hususan katika upande wa klabu ya Yanga. Unafahamu kabisa mabingwa wa ligi hapa ya Tanzania bara kwa siku ya jana walikuwa pale katika hatua ya kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumza si wengine bali ni klabu ya wananchi Young Africans, walikuwa jana uwanjani. Sasa kabla tujaendelea, kabla ya taarifa ambayo nimekusogezea sasa hivi uweze kujua ni taarifa gani ambayo kutoka katika klabu ya Yanga kwenye kikosi chake, nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, basi jua unapitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapo kuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Unaona bana, hii hapa ni Winner Media. Tuendelee. Bana, klabu ya Yanga unafahamu ilishuka dimbani katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo hatua ya awali ambapo klabu ya Yanga ilikuwa ikicheza dhidi ya Vitalo ya kutoka kule Burundi, katika mchezo ambao Yanga hapo kiratiba Yanga walikuwa wako ugenini, lakini Vitalo walikuwa wako nyumbani kutokana na kanuni kwamba haikuweza kuwapa faida wao kucheza nyumbani kwao kutokana na viwanja vyao kutoweza kukizi vigezo vile ambavyo walivyoweza kutakiwa kuwa navyo. Unaona bana, kwa hiyo akaja kuchezea Tanzania. Magoli ambayo yaliweza kufungwa, kuna watu waliyadedicate ama waliyapeleka kwa bosi wao. Unaona bana, ni bosi gani huyo? Inaelezwa kwamba walikuwa wakiweza kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mke wa bosi wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia tajiri GSM, ambapo Prince Dube katika mechi sita alizocheza katika klabu ya Yanga tangu wasajiliwe amefunga mabao 4 na ana asisti 2. Hatari kweli kweli ukiweza kushuhudia akiweza kufanya hivyo ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga toka tu alipoweza kutua. Amekuwa ni mtu mwenye hatari kabisa. Huku milioni 20 za mama Yanga wamepita nazo, goli la Prince Dube, goli la Clatous Chama, goli la Stephane Aziz Ki na goli la Clement Mzize, na kufanya jumla ya milioni 20. Hapa milioni 20 kuweza kuondoka nazo, kwa sababu walisema kila goli moja litakuwa ni sawa na shilingi milioni hapa nazungumzia 5. Unaona bana, kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Ukienda Kafu kuomba orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa michuano ya Afrika ngazi ya klabu, jina la Clatous Chama alikosekani. Ukitaja ball dancers, gifted technicians na moja kati ya shilingi 10 bora Afrika, huwezi kuliacha jina lake. Kwa tunaomfahamu Clatous Chama tunafahamu namna gani anaanza msimu. Kiungo mpira wake huwa unapanda taratibu kadri mechi zinavyokwenda. Kama baada ya assist leo baada ya kuweza kutoa assist katika ule mchezo wa Azam FC, hatimaye na yeye kaweza kuweka kamba. Unaona bana, message to the present the future from the temporary, yani akituma message kuelekea kwa watu ambao pengine wanasema kwamba hapo hana furaha. Akiwa na furaha inakuwaje kwa kiwango ambacho alichoweza kukionesha. Hapa nazungumzia Kikosi cha klabu ya Yanga kupitia Clatous Chama. Huku Yanga imefeli, mlisema mtatufunga 5 lakini mmeshindwa. Si maneno yangu bali ni msemaji wa Vitalo FC ya Burundi, Arsene Bukuti anasema ya kwamba Yanga imecheza kama inacheza na Man City, yani wamekamia kweli. Kwanza wamecheza kwa hofu. Yanga leo lengo lenu alikufika, mliahidi kutufunga 5 lakini mmeishia magoli 4, hivyo tumewazidi mbinu. Unaona bana, huyo ni hapa nazungumzia kocha wa klabu, hapa nazungumzia msemaji wa klabu ya Vitalo mara baada ya kuweza kupokea kichapo cha bao 4 ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga baada ya kutoa dozi nzito ndani ya kikosi hicho. Lakini takwimu za Dube zinazidi kuweza kuwapa homa ya joto watu kuhusiana na kile kinachoendelea. Unaona bana, Aziz Ki ana moyo wa kipekee, anashangilia magoli ya wenzake kwa nguvu zote mpaka raha. Ni roho ya Aziz Ki ni ya kipekee, ndio maana anafanikiwa. Anashangilia goli za wenzake kutoka moyoni kuliko hata goli zake. Aziz Ki anapenda sana wenzake wafunge, ndio maana anafanikiwa sana. Ukiwa na roho nzuri utafanikiwa, ndio maana Aziz Ki anafanikiwa, hana roho ya husda. Aziz Ki anashangilia kila goli, unaona bana. Hii ni kutokana na namna ambavyo Aziz Ki ameonekana kushangilia pindi Prince Mpumelelo alipofunga goli, pindi ambapo Clatous Chota Chama alipoweza kufunga goli, na pia hata kina Clement Mzize alipokuwa akiweza kufunga goli alionekana kuwa ni mwenye furaha kwelikweli. Mpira wa miguu unapaswa kuheshimiwa. Huwezi kusema unaenda kushinda tu pasipo kumheshimu unayecheza naye. Ni jambo jema sisi kushinda ugenini, hasa ushindi wa namna hii, na mechi ya nyumbani Benjamin Mkapa tutajituma zaidi ili tushinde, alisema kocha Miguel Gamondi ndani ya kikosi chake kuelekea mchezo wa marudiano ambao utakwenda kupigwa pale. Hapa nazungumzia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga dhidi ya Vitalo, ambapo Yanga watakuwa wako nyumbani, ukiweza kushuhudia kuweza kuwaona wakiweza kutua pale dimba la Benjamin Mkapa, unaona bana. Kwa hiyo ndio hivyo. Clatous Chama leo amecheza mechi yake ya 56 kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa. Mpaka sasa amefunga bao lake la 19 na leo na kutoa pasi ya bao ya 8. Sasa amemfikia Dioko Kaluita. Hivyo Chama anashika nafasi ya 6 kwa wafungaji bora wa CAF muda wote. Amebakiza bao moja kumfikia Mbwana Ali Samatta. Unaona bana. Kwa hiyo rekodi zinazidi kuandikwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kupitia Clatous Chota Chama, mwamba huyo ambaye anaonekana kuika kweli kweli kwa mashabiki. Mashabiki wanaonekana kumkubali kiasi cha kwamba wanamfuatilia kila namna. Bana, Mashujaa wanaongoza ligi, tukumbuke hilo mara baada ya mchezo wa jana kushinda. Kwa hiyo msimamo unasomeka kwamba wanaongoza ligi. Tusubiri sasa mchezo ya leo itakuwaje, ambapo Simba naye yupo uwanjani.